Hapa leo katika kushiriki kwenye hii hafla ya uzinduzi wa NBC Dodoma Marathon ambayo inategemea kufanyika tarehe 31 Julai kule Dodoma. Lakini kubwa katika hili tunapenda kuwashukuru sana NBC kwa jitihada ambazo wamezifanya na hasa katika kupambana na saratani hapa nchini. Kama mfahamu, saratani ni ugonjwa ambao umekuwa unaongezeka sana nchini, na takwimu ambazo zinaonyesha kwa kila mwaka Tanzania tunakuwa na wagonjwa 42,000. Hao ni wagonjwa wapya kwa kila mwaka. Lakini wagonjwa karibu 26,000 wanafariki kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo takwimu ambazo zinahuzunisha kidogo, kwa sababu wengi sana wanagundulika na wengi wanafariki. Karibu 70% ya wagonjwa wote wanafariki. Na changamoto kubwa katika hili ni kwamba wagonjwa wanagundulika katika hatua za juu za ugonjwa. Ugonjwa wa saratani kawaida unakuwa na hatua kama 4. Kuna hatua ya kwanza na ya pili kidogo unaweza kumtibia mgonjwa na kupona ugonjwa wake. Lakini hatua ya tatu na ya nne unaweza kumtibia na anaweza asipone kabisa. Kuna tunasema nini, kuna bahati fulani inaweza katokea akapona, lakini wengi wanakuwa wapone. Sasa jitihada ambazo zilikuwa zinakuwa ngumu kidogo ni kuwafikia wanawake ambao wako pembezoni kwenye mikoa mbalimbali. Kwa sababu kwa wanawake ambao wanakuja wenyewe mpaka hospitalini, ndio kama nilivyosema, wengi wanakuja katika hatua za juu za ugonjwa. Lakini ukiwafuata mikoani na kufanya upimaji kama ambao umesaidiwa na hii benki ya NBC, inamaanisha wanawake tunagundua katika hatua za awali kabisa za ugonjwa ambao unaweza kuwatibia na kuweza kupona. Na ndio maana takwimu ambazo zilisemwa pale karibu wamama hao 9,900 na zaidi kidogo ambao walifanywa uchunguzi, wamama 558 ndio walikutwa na tatizo hilo, ambao inamaanisha wamama hao wote wametibiwa na kuweza kupona. Kwa yote hii imesaidia kwamba ukifanya jitihada za namna hii, ukimgundua mama katika hatua za awali, anaweza katibiwa na kuweza kupona. Na kama unaona pale kwenye picha ambazo zimewekwa, kuna mama mpaka amesharudi kijijini, anapika na kuhudumia familia yake. Kwa hiyo jitihada kubwa ambazo zinafanywa na NBC ni kusaidia kuweza kurudisha tabasamu kwa wamama wetu, waweze kutibiwa na kupona, waendelee kuhudumia familia zao, jamii zao na nchi kwa ujumla iendelee kwenda mbele katika kukuza uchumi wa Tanzania. Na tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wakati ule alikuwa ni makamu wa rais, ndio alizindua chanjo hii na imeendelea kutolewa toka mwaka ule 2018 na mpaka sasa hivi inatolewa kwa wasichana kuanzia miaka 9 mpaka 14. Na kwa ajili ya mpango umelenga wasichana wa miaka 14.
Katika miaka miwili iliyopita ambapo tumefanya matukio haya ya NBC Dodoma Marathon, tumekusanya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 300 ambazo zote tumezielekeza kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na kutokana na kiasi hiki cha fedha kilichokusanywa, jumla ya wanawake 9799 wameweza kufikiwa wakapimwa kupitia taasisi hii ya saratani ya Ocean Road, na kati ya hao wanawake 558 waligundulika kuwa na saratani iliyokuwa katika hatua za mwanzo, na hivyo wakaweza kupata matibabu na kupona kabisa. Kwa hiyo nia yetu mwaka huu tarehe 31 Julai, siku ya Jumapili, ni kukusanya jumla ya shilingi milioni 200. Hilo ndilo lengo letu la chini, na zote tutazielekeza kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road ili kuweza kuendeleza mapambano dhidi ya saratani hii ya shingo ya kizazi, kuweza kuendelea na elimu juu ya saratani hii ili uelewa kwa ujumla uongezeke, ili wananchi hasa wanawake waweze kuwa na mwamko wa kwenda kupimwa mapema. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania kwa ujumla, nawakaribisha sana nyinyi waandishi wa habari, tushirikiane kuhamasisha tupate washiriki wengi zaidi. Tunalenga kupata washiriki karibuni 5,000 kwenye mbio za mwaka huu, na zitakuwa mbio ya kilomita 5, mbio za kilomita 10, mbio za kilomita 21 na mbio za kilomita 42 pale jijini Dodoma. Na tunategemea kupata washiriki kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kutakuwa na washiriki kutoka nchi zisizopungua 8 mpaka sasa ambao tunategemea watashiriki katika mbio hizi. Kwa hiyo Tunawahamasisha sana wananchi kushiriki katika mbio hizi, tujenge uelewa juu ya hii saratani, lakini hasa tuwawezeshe taasisi ya saratani ya Ocean Road kuwafikia wanawake wengi zaidi, waweze kupimwa na kupata matibabu, lakini vile vile tuiunge mkono serikali yetu katika juhudi za kuboresha afya ya kina mama hapa nchini.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.